Kodi ya nyumba na kutumikia wewe, sivyo inavyokuwa hivyo. Hujasoma maandiko, imeandikwa, je, ni yupi kwenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka, au mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema, sio wanaolialia bali wamwombao, sio wanaolalamika bali wamwombao, sio wanaotiatia huruma bali wamwombao. Na kuomba sio kulialia. Naomba unielewe. Unakuta mtu anaomba, yani he is not praying, anaongeongea tu maneno, haombi. Unaongeongea tu, yani you're just talking issues. Unatakiwa uombe. Kuomba ni kusema. Kuomba ni kusema imeandikwa, imeandikwa. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na basi silaha zote za Mungu, nampata shetani anayetenda kazi nyuma ya bosi wangu, ninamfunga. Hautakuwa na nguvu juu ya kazi yangu, hautaniondoa kazini. Imeandikwa, wafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, katika jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha maneno yote, nanyamazisha kelele zote ofisini kwangu kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi, katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yanayosemwa, kila anayeinuka kinyume nami hata niondoa kazini, namseta chini ya miguu yangu na kukanyaga kanyaga. Hivyo ndivyo unavyoomba rafiki yangu, hivyo ndivyo unavyoomba. Haleluya, haleluya! Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya! Hivyo ndivyo unavyoomba. Na maisha yetu sisi ni vita, sio vita.